Inaandaa maonyesho ya kwanza ya bidhaa za nyama hapa jijini Nairobi kwa lengo la kuimarisha viwango vya bidhaa hii humu nchini na kimataifa. Maonyesho haya yakijiri wakati ambapo serikali ya Kenya inaendelea na makubaliano kati yake na serikali ya Misri ili kufungua soko la bidhaa za nyama kutoka Kenya hadi Misri, kama Steve Shitera anavyoarifu.
Taifa la Misri ni la pili baada ya Pakistan kwa uagizaji wa majani chai kutoka Kenya. Na ni kwa mantiki hii Misri inapania kupanua usuhuba huu na Kenya ili kuongeza soko la nyama kutoka Kenya.
Engagements between our Kenya Meat Commission and Egyptian authorities regarding the issue. This has been going on for, I would say, 2 years. So my expectation is that we should be able to see Kenyan meat in the Egyptian market in the very near future, hopefully within the next 6 months or so.
Ama kweli msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone ni msemo ambao utawafaa sana wa Misri. Manake pishi la nyama ya ng'ombe kama hili ni bei ghali mno kuliko pishi la nyama ya kuku. Kwa mfano kilo moja ya nyama ya ng'ombe hapa ni shilingi 850, kumaanisha kwamba ushirikiano wa Kenya na Misri katika manufaa ya kuleta nyama ya Kenya katika nchi hii bila shaka ni swala ambalo litaponya sahani ya Wamisri. Misri huagiza nyama kutoka nchi za Brazil na Australia, na kijiografia nchi hizi ziko mbali na Misri. Kenya iko katika nafasi murwa zaidi kutoa soko la Misri.
Egypt is a member of the COMESA, Kenya as well. And what that means is that goods imported and exported between our two countries are tariff-free. Besides that, the distance between Mombasa ports and Egyptian ports is fairly close.
Bila shaka hii ni habari njema kwa wafugaji nchini Kenya ambao wamekuwa wakihangaika kupata soko la bidhaa za nyama, na mara kwa mara kiangazi kimekuwa kikiwasababishia hasara. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Cairo, Misri.